Yafahamu maajabu saba ya dunia. Maajabu saba ya dunia ni muunganiko wa sehemu mbalimbali hapa duniani. Mwaka 2017, listi mpya ya maajabu saba ya kileo ilitolewa ambayo ilihusisha muundo wa miundombinu ambayo inaishi katika dunia ya sasa. Namba 1 ni The Great Wall of China. Huu ni ukuta mrefu kuliko yote duniani. Ukuta huu ni nembo ya taifa la China ambao ulijengwa na makabila mbalimbali zaidi ya miaka 100 iliyopita. Ukuta huu ulijengwa kwa ajili ya kuzuia uvamizi wa maeneo kutoka kwa maadui. Eneo kubwa la ukuta lilijengwa na kabila lililoitwa Ming Dynasty lililodumu miaka ya 1368 hadi 1644. Ukuta huu una urefu wa takribani ya kilomita 20. Mamilioni ya watu wanatembelea ajabu hili kila mwaka. Namba 2 ni Taj Mahal huko nchini India. Ajabu hili na alama ya kihistoria ilichukua miaka 16 na wafanyakazi zaidi ya 20,000 mpaka kukamilika. Taj Mahal ilijengwa mwaka 1632 na Mfalme Shah Jahan kwa lengo la kuhifadhi kaburi la mke wake aliyeitwa Mumtaz. Kwa usanifu, jengo hili la Taj Mahal linawakilisha ulinganifu na usawa. Rangi za marumaru za nje za kwenye ukuta hubadilika kutegemeana na siku. Wakati wa jua la asubuhi, marumaru mieupe huonekana yenye kimvuli chenye rangi ya pinki. Ifikapo jioni huonekana rangi ya maziwa na usiku huonekana rangi ya dhahabu pindi inapoangazwa na mbalamwezi. Namba 3 ni Petra huko nchini Jordan. Petra ni mji wa kale uliotengenezwa kwa miamba. Mji huu ulijengwa takribani miaka 2000 iliyopita na kikundi cha watu walikuwa wakiishi katika bonde la Wadi Musa walioitwa Wanabatia. Japokuwa Wanabatia hawajulikani sana, mji huu ulidondokea katika utawala wa Kirumi mwaka 106 baada ya Kristo na mwaka 363 baada ya Kristo, tetemeko kubwa la ardhi liliharibu mji huo. Matokeo yake haukuwa ukitumiwa kwa ajili ya makazi. Mji huo uligunduliwa mwaka 1812 na mtawala wa Kiswizi aliitwa Johann Burckhardt. The Colosseum nchini Italia. Colosseum ilijulikana pia kwa jina la ukumbi wa michezo wa Flavian. Ukumbi huu ulijengwa mwaka 70 baada ya Kristo. Ulitumika kwa ajili ya mapambano mbalimbali, uwindaji wa wanyama na kuadhibu wahalifu kwa miongo minne mfululizo. Sakafu zake huhifadhi maji kwa ajili ya mapambano ya majini. Kufuatana na anguko la dola ya Kirumi, sehemu kuu ya usanifu ilibaki kama makazi ya watu. Mwaka 1349, tetemeko la ardhi liliharibu eneo la jengo. Licha ya kuwa uharibifu huo miaka mingi ilipita, jengo hilo linabaki kama eneo maarufu linalotembelewa na watalii mbalimbali. Namba 5 ni Christ the Redeemer nchini Brazil. Hili ni sanamu kubwa linalomwakilisha Yesu Mkombozi. Sanamu hili linapatikana katika mikutano ya milima ya Corcovado likiuangalia mji wa Brazil, Rio de Janeiro. Sanamu linamwonyesha Yesu Kristo akiwa ametanua mikono yake. Sanamu hili lina urefu wa mita 30 na urefu wa mkono hadi mkono ni mita 28. Sanamu hili lilijengwa mwaka 1961. Katika kipindi cha ujengaji wake, Brazili ilikuwa na asilimia kubwa ya Wakatoliki. Chichen Itza nchini Mexico. Chichen Itza ni mji uliojengwa na watu wa Maya zaidi ya miaka 1500 iliyopita. Mji huu ulikuwa ni muhimu kama kitovu cha siasa na uchumi kwa ajili ya watu wa Maya. Katika mji huo utalipata tempo la Kukulkan ambalo hujulikana kama El Castillo. Tempo hili lina hatua 91 katika pande zote nne. Hatua nyingine moja iliongezwa kwenye kilele cha tempo kufikia hatua 365, hatua moja ikiwakilisha siku moja katika mwaka. Katika kilele cha tempo kuna mchoro wa Kukulkan. Namba 7 ni Machu Picchu nchini Peru. Machu Picchu ni uharibifu wa mji kutoka kwa utawala wa Incan ambao ulijengwa katika karne ya 15. Uharibifu huo ulitokea katika milima ya Andes, zaidi ya mita 2000 usawa wa bahari. Ukuta wake na usanifu mwingine wa majengo ulikatwa kutoka katika miamba asilia. Mji huu ulizaniwa kuwa kama eneo la maficho la mfalme Pachacuti Inca Yupanqui. Inafikiriwa mji huu ulitumiwa baina ya karne ya 15 na 16, lakini ulitelekezwa kwa muda mrefu. Kwa dunia ya leo ni mji maarufu wa kitalii. Serikali ya Peru imekuwa ikipunguza idadi ya watu wanaoweza kutembelea mji huo kwa ajili ya kuutunza.
Msimulizi wako ni Idi Ndula na mwandaji wako ni Idi Ndula. Napatikana Facebook Idi Ndula, Instagram Ndul_AX, TikTok Idi Ndula. Asante sana kwa kunisikiliza.